Kidogo, si ndio?
Tangu serikali ya King tangu
Wewe umeona president wangapi? Hebu tuelezea president wote wenye umepitia, maisha ilikuwa namna gani?
kutoka serikali ya King George, although nilikuwa kijana mdogo, niliiona na ninakumbuka vizuri sana mama akinipeleka King George National Hospital ambayo inaitwa sasa Kenyatta. Na wakati tulikuwa tunawekwa kwa form tukigojea daktari, ulikuwa waona mzungu nurse ametoka huko. Kwanza in the first place unapewa kikombe ya maziwa moto, anakutreat vizuri sana. Dawa haikuwa inakosa, na ile dawa unapewa ni dawa huwezi rudi, hakuna kwenda kwa chemist fulani. Kutoka hapo tukakuja serikali ya Kenyatta. Hiyo nilikuwa shule tukasoma, gari ya serikali ya county council zilikuwa zinaleta mavitabu ya kusoma, exercise books, rubber, ruler, geometrical sets. Unaona, na walimu hawakuwa wanagoma, hata kama mshahara ulikuwa kidogo, lakini ilikuwa mzuri sababu naye maisha haikuwa juu kama vile ilivyo sasa.
Kuwa mzuri eh.
Nikatoka hospitali, ukienda hautaambiwa atienda chemist fulani.
Enda ninunue dawa.
Any hospital bora tu ni ya serikali wapatiwa dawa. Haya, namba
Menye tokorwo nĩ ũhumbĩire.
two, tukakuja kwa serikali ya Moi. Hiyo nayo ikafuata nyayo, ikafuata nyayo, ikafuata nyayo. Naona 24 years. Tukaanza
Ilikuwa namna gani?
Sega mnenge.
ilikuwa somehow, lakini tunafuata nyayo.
Somehow.
Unaona?
Fuata nyayo eh.
Sasa hiyo ni kurudia ile pengine mistake mzee alifanya. Mzee alikuwa old. Hata hakuwa anatawala sana, alikuwa na cabinet yake ambayo ilikuwa na wale wa na tena nchi ilikuwa imetoka kwa minyororo ya ukoloni. Naye baadaye akuja arekebishe, akaanza kusema fuata nyayo. Na hii ndio ile tunapitia hata wakati huu
Nafuata nyayo.
yafuata nyayo.
Hiyo hiyo tu ni photocopy.
Sasa tukiangalia, nikakuja nikaona serikali ambayo tungeomba Mungu kwa dua atupatie rais kama huyo Mzee Kibaki. Mzee Kibaki, wengine wanasema hii kabila wanatongozwa na watu wengi, lakini president ni mmoja tu, tunaweza anakuja record Kibaki. Kwa vijana watanisapoti nikiona maduri wanakimbia nayo, simu za rununu ambao hii simu hungeweza kuafford wakati ya hizo serikali.